Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, kwa mara nyingine uongozi wa CCM umeweza kupata pigo kubwa kutokana na maandamano haya mazito ambayo yameweza kufanyika mapema leo hii. Ningependa tuweze kutizama kipande hiki cha video na ndipo ambapo nikufahamishe nilichoweza kukuandalia katika video ya leo hii.
Hii ndio kitu mikoa mingine mmekosa bwana. Sisi Arusha mambo kawaida, tunaishi na wanyama hadi mjini. Hapa magari yote lazima yasimame, nchi ya kwao hii. Arusha si yao.
Naam, mtazamaji wangu, kwanza kabisa itakuwa vyema iwapo hapo utaweza kutupa support yako kwa sisi hapa kufanikisha azma yetu ya subscribers 100,000. Ili hapa tutaweza kulifanikisha iwapo wewe hapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe chini ya video hii. Vile vile ni vyema iwapo utaweza kulike video hii, kwani kipindi na wakati ambapo utaweza kulike video hii moja kwa moja, YouTube itaweza kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za taifa la Tanzania.
Tanzanians will protest on October 29th this year, which is the same day when elections will be held in Tanzania. Wanaandamana kwa sababu wanataka uchaguzi wa haki urudiwe, wanataka katiba mpya, wanaandamana kwa sababu ya ugumu wa hali ya maisha, ufisadi wa kihistoria, utekaji wa wananchi, Samia ajiuzulu, Lissu aachiwe huru na ongezeko la tozo na kodi. Na maandamano ni ya kitaifa.
Naam, mtazamaji wangu, kipande hicho cha video hivi sasa kinazidi kuzua gumzo nzito katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, jambo ambalo Tanzania wengi wanazidi kulichangia na kuzungumzia kwa undani dhumuni na sababu ya maandamano yaliyoweza kufanyika dhidi ya serikali ya awamu ya sita. Mtazamaji wangu, tarehe 29 mwezi wa Oktoba mwaka 2025, kuna baadhi ya Watanzania wanaamini kwamba wataweza kutik Rais Mama Samia Suluhu Hassan miaka mitano mingine kwa yeye kurejea ofisini, huku wengine wanazidi kuamini na kuwa na msimamo ya kwamba tarehe hiyo ndiyo siku ambayo Tanzania itaweza kupata mfumo mpya wa kisiasa iwapo katika muda ulioweza kusalia Rais Mama Samia Suluhu Hassan hataweza kufanya mabadiliko ambayo upinzani na hata Watanzania wengi wanazidi kulilia. Mtazamaji wangu, hivi sasa sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu bado hajaweza kuachiwa huru, hivyo basi kuonekana kunyimwa haki ya kupiga kampeni kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, hatua ambayo kwa njia moja ama nyingine haijaweza kuwa sawa na wafuasi wake Mheshimiwa Tundu Lissu. Hivyo basi wanazidi kupendekeza ya kwamba uongozi wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ama serikali ya awamu ya sita kwa ujumla itakuwa vema iwapo wataweza kufanya haki patikane kwake Mheshimiwa Tundu Lissu. Mtazamaji wangu, kuna sababu nyingi zinazozidi kuchangia Mheshimiwa Tundu Lissu kuendelea kushikililiwa ama kuendelea kuwa gerezani. Sio ya kwamba kesi yake haijaweza kukamilika ama kupata haki, ila ni kutokana na upinzani mzito ambao CCM hawako tayari kuupata kutoka kwake Mheshimiwa Tundu Lissu. Mtazamaji wangu, hivi sasa kile kinachozidi kushuhudiwa katika taifa la Tanzania, kweli kuna upinzani, ila tungependa tuweze kuangalia kwa undani upinzani unaozidi kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Ni chama kipi kiko mstari wa mbele? Mtazamaji wangu, mambo ya maandamano, chama Chadema bado hakijaweza kuandika barua kwa wananchi ya kwamba iwapo maandamano hayo chama Chadema kitaweza kuhusika, Ila Watanzania wenyewe ndio ambao hivi sasa bila chama chochote kile kinachozidi kushinikiza maandamano hayo ya Oktoba tarehe 29 mwaka 2025, ni Watanzania ambao wameweza kuamua revolution hii. Wala maandamano haya siyo ya kisiasa, ila maandamano haya yanaonekana kupendelelea yale ambayo upinzani umekuwa ukililia kwa muda, kwani sote tunafahamu kwamba chama Chadema na vyama vingine vya kisiasa katika taifa la Tanzania vimeweza kuwa mstari wa mbele kwa ajili ya kuomba Rais Mama Samia Suluhu Hassan aweze kufanya mabadiliko reforms, ambapo mfumo no reform no election kuonekana kuwa na nguvu, ila bado hilo halijaweza kufanikiwa. Hivyo basi hatua hii kwa njia moja ama nyingine, revolution hii inaaminika kufanywa na Watanzania, na ndipo ambapo hivi sasa idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania, ukilenga vijana wa Gen Z katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, wanaonekana kuendeleza uhamasishaji aliokuwa akiufanya Mheshimiwa Tundu Lissu kabla ya kukamatwa kwake, jambo ambalo linazidi kutia nguvu na ushirikiano wa dhati kwa majenzi katika taifa la Tanzania. Na ndipo ambapo kuna vipande vya video ambavyo vinazidi kutengenezwa kutoka katika taifa la Kenya, ambapo wameweza kudai kwamba nao hawataweza kuachwa nyuma kwa maandamano haya ya kupinga uongozi wa serikali ya awamu ya sita,
Pana maandamano tarehe 29 mwezi wa 10 huku kwa majirani wetu wa Tanzania. Hapa kwetu pasipokuwa napo nitaenda huko.
Nicely. Naona jirani ameamka. Naona tarehe 29 mwezi wa 10 kuna maandamano mle Tanzania. Wana wa suluhu watafuta suluhu.
wakati ambapo atakuwa na nia ya kuingia ofisini kwa mara nyingine kupitia uchaguzi wa mwaka 2025 ulioratibiwa kufanyika Oktoba tarehe 29. Mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, vita hivi vya kisiasa vinaonekana kuwa ni pigo kubwa kwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na uongozi mzima wa serikali ya awamu ya sita, wale wote ambao wako na nia ya kujirejesha afisini kwa mara nyingine kwa uchaguzi huu, wala sio kurejeshwa na Watanzania, kwani sote tunafahamu kwamba viongozi wengi ambao Watanzania wameweza kupendekeza waweze kuchaguliwa katika uchaguzi huu wa mwaka 2025, wengi wao ni akiwemo Mheshimiwa Tundu Lissu bado hajaweza kupewa uhuru wake kutoka gerezani ili kuendeleza rali na hata kuzunguka mikoa mbalimbali nchini Tanzania ili kuomba aweze kupigiwa kura, hatua ambayo inaonekana uchaguzi wa mwaka 2025 uchaguzi huu hautakuwa huru na haki iwapo Mheshimiwa Tundu Lissu hataweza kuachiwa huru na haki yake haitaweza kupatikana dhidi ya kesi ya uhaini, jambo ambalo ameweza kulikana kwa muda hivi sasa, ambapo mwisho siku inaonekana yeye kuwa katika nafasi bora kushinda kesi hii, hatua ambayo wafuasi wake Mheshimiwa Tundu Lissu wapo imara kabisa kwa ajili ya kusimama naye Mheshimiwa Tundu Lissu na hata kumsaidia kufanikisha azma yake ya kuongoza Jamhuri ya Tanzania na hata yeye kuongoza kama rais wa saba wa Jamhuri hii ya Tanzania. Vile vile, mtazamaji wangu, tukijaribu kuangalia hali halisi, sio Tanzania pekee, ila kile kinachozidi kuzungumzwa katika mitandao tofauti tofauti ni red flag ama ni njia ya hatari kwa uongozi wa serikali ya awamu ya sita. Mtazamaji wangu, mfano hai ni kile tulichoweza kukishuhudia mwaka 2024 katika taifa jirani la Kenya, wakati ambapo Gen Z waliweza kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 na 25, jambo ambalo liliweza kuanzishwa katika mitandao ya kijamii, mwisho siku kumalizika ground ambapo mambo hayakukuwa jinsi ambavyo serikali yake Rais William Ruto ilikuwa ikitarajia. Hivyo basi, mtazamaji wangu, itakuwa vyema iwapo hapo utaweza kutochia maoni yako katika uwanja wa comment section kuhusiana na kile ambacho Rais Mama Samia Suluhu Hassan aweze kukifanya ili kujaribu kupunguza hasira za vijana wa Gen Z ama wa Tanzania kwa maandamano wanayozidi kuyaandaa kwa ajili ya kushinikiza mabadiliko katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Usisahau kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section, subscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.